Tujiunge sasa na mwandishi wetu kutoka Mtwara mwenye taarifa isemayo, naibu waziri katika ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Luhaga Mpina ametoa agizo la siku 30 kwa Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kupima vipimo vya moshi na maji katika kiwanda cha kuchakata taka cha SBS kilichopo mtaa wa Mdenga wilayani Mtwara ili kujiridhisha na hali ya usafi wa mazingira kiwandani hapo.
Naibu Waziri Mpina ametoa agizo hilo baada ya kuwepo kwa malalamiko kutoka kwa viongozi wa mkoa wa Mtwara na wakazi wanaoishi jirani na eneo hilo kwamba uwepo wa kiwanda hicho umekuwa na athari kwa wakazi wa eneo hilo, ikiwa ni pamoja na moshi na maji yanayomiminika kuwa na sumu kuingia kwenye bwawa la maji. Mwanahabari wetu Martina Ngulumbi ana taarifa kamili.
Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Luhaga Mpina ametembelea kiwanda cha kuchakata taka cha SBS kilichopo eneo la Mdenga wilaya ya Mtwara ambacho kwa muda mrefu kimekuwa kikilalamikiwa na wakazi wanaoishi jirani na kiwanda hicho. Wakazi hao wamesema kuwepo kwa kiwanda hicho imekuwa ni kero kutokana na moshi unaotoka kiwandani hapo kufika katika nyumba zao pamoja na maji yanayodaiwa kuwa na kemikali za sumu kuingia katika bwawa ambalo linatumiwa na wakazi wa Mdenga.
Asali ya hapa kiukweli, zile vitu takataka wanazochoma zile ndio zinazotuumiza sana. Ule moshi ukiingia, tukivuta ile hewa tunakohoa na tunakutana na mafua mengi.
Tunaathirika kwa sababu kuna sumu moja hapo, afu la pili kuna harufu, ni harufu mbaya, siku nyingine natoka hapo harufu hata ndani utoki.
Na yale maji yana asili kama ya sumu, yani yanajengea mafuta, yana asili ya kujengea mafuta, na hata maji ambayo wanakunywa wananchi wengine pale yana asili, ila kwa sisi hatuna uwezo kukitoa kile kiwanda.
Kufuatia hali hiyo, Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Luhaga Mpina ametoa agizo kwa Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kujiridhisha na hali ya mazingira ya kiwanda hicho ili serikali iweze kuchukua hatua za kisheria.
Kwamba ndani ya mwezi mmoja NEMC wajiridhishe na vipimo vya moshi, wajiridhishe na vipimo vya maji yaliyoko kwenye tanks ambayo yametibiwa. Kiwanda kinasema kwamba kimeyatibu hayo maji na yako salama. Wayapime, wajiridhishe kama hayana yako kwamba yako kwenye viwango vinavyoruhusiwa, kwa sababu maji yale yaliyoko kwenye tanks pale kama tulivyoyaona, huwezi sana kuyazuia kutoroka kwenda kwenye, unaweza kupunguza lakini huwezi kuyazuia kabisa 100%. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja hakikisheni kwamba vipimo hivi vimekamilika na mletee mezani, ili sasa tuone hatua za kuchukua baada ya kuwa tumejiridhisha na vipimo ambavyo vitakuwa vimepimwa.
What we're doing is making sure that we take that waste, we manage it properly, and that we provide opportunity for communities, for regulatory authorities, and for the government to establish a partnership that can ensure that waste is no longer a problem to your communities.
Wakati huo huo, Naibu Waziri Mpina amesikitishwa kutokuanza kwa kutumika kwa dampo la kisasa lililopo eneo la Magamba ambalo limegharimu kiasi cha shilingi bilioni 8.9. Nikiripoti kutoka Mtwara, Martina Ngulumbi, TBC.